Mimi naitwa Jebra Kambole, nimekuwa na mawakili kadhaa, Senior Counsel pale Mpoki pamoja na wakili mwenzangu Mchalo. Leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa juu ya kuomba kibali cha kufungua kesi ya kupinga kanuni za maadili ambazo zilitungwa pamoja na tume na kusainiwa na vyama vya siasa pamoja na mwenyekiti wa tume na serikali, ambapo walisaini siku ya tarehe 12 mwezi wa 4. Na mwenyekiti wa tume akatoa tamko kwamba na mkurugenzi kwamba vyama ambavyo havijasaini kanuni za maadili havipaswi kushiriki uchaguzi. Sisi tuliona tafsiri hiyo sio sahihi na tukazipitia kanuni, tukaona hizi kanuni ambazo zimetungwa ziko kinyume na utaratibu kwa sababu kadhaa, ikiwemo kusainiwa kabla ya kutangazwa kwenye gazeti, ikiwemo kuwa na adhabu ambazo hazifanani, adhabu ambazo ziko kati ya wadau wa uchaguzi. Adhabu ambayo anapewa mtu wa serikali akikosea, mtu wa tume akikosea, sio sawa sana mwanachama akikosea au mgombea akikosea. Kwa wengine wana adhabu kali, wengine hawana adhabu, wengine wanaonywa, wengine wanatakiwa warekebishe. Lakini pia muundo wa kamati za rufaa na namna ya kusikiliza mashauri yanayohusiana na rufaa za wagombea wakati wa uchaguzi. Kwa mfano, panapokuwa na mgombea mmoja, vyama vingine vinakuwa havina fursa za kushiriki kwenye huo uchaguzi. Kwa hiyo yule ambaye anapita bila kupingwa au anayetakiwa ashiriki kwenye huo uchaguzi yuko peke yake. Vyama vingine ambavyo wagombea wao wamekatwa havitashiriki kwenye huo uchaguzi, na mwisho wa siku kura za hapana zitakuwa hazina mtu wa kuzipigia wao wa kuzisimamia. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna kanuni kadhaa ambazo haziko sawa kwenye sheria inayohusiana na kanuni za uchaguzi zinazosimamia maadili ya uchaguzi. Tumekuja mahakamani, walalamikaji ni Kumbusho Kagine pamoja na Buberwa Kaiza, ambao wamekuja kama Watanzania wa kawaida kulalamikia hizi kanuni ambazo zinahusiana na uchaguzi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuja mahakamani kuiomba mahakama itupe kibali tuweze kufungua kesi ya msingi. Mahakama imetusikiliza sisi pamoja na upande wa serikali ambao waliweka pingamizi juu ya kiapo chetu. Mahakama imesikiliza hilo pingamizi lao na sisi tumejibu hoja zetu. Imesikiliza ombi la msingi la kuhusiana na kupewa hicho kibali, lakini pia imesikiliza maombi ya kuomba kanuni zisitumike mpaka pale kesi yetu ya msingi itakaposikilizwa. Na tumeeleza hoja zetu kwenye kuomba kwa nini tunafikiri tupewe ruhusa hii. Jambo moja ambalo tulikuwa tunabishana iwapo walalamikaji wana maslahi kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sisi tumeiambia mahakama kwamba uchaguzi ni wa wote, kanuni ni za wote, ushiriki ni wa Tanzania wote, sio wa mtu mmoja mmoja. Wadau wa uchaguzi wapo, lakini kanuni hizo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo haziwezi kuwa kanuni ambazo zinakandamiza haki au ambazo ziruhusu uchaguzi wa usawa, wa haki na kweli. Kwa hiyo tunaamini kwenye uchaguzi ndio kwenye maendeleo. Ndio maana tumekuja mahakamani, mahakama iamue kwamba kanuni hizo ni sawa au haziko sawa. Tumesikilizwa hoja na wenzetu wamejibu hoja zao. Mahakama imepanga kutoa uamuzi siku ya tarehe 11 mwezi wa 7. Na maana baada ya wiki moja itatoa maamuzi kuhusiana na mapingamizi ya awali. Ikiona na mashiko itaondoa kesi yetu, lakini ikiona kwamba mapingamizi hayo hayana mashiko, bado kiapo kina mashiko, itatoa kuhusu ombi letu la kibali. Ikiona kwamba imetoa kibali na kuna haja ya kuzuia matumizi ya kanuni mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, inaweza ikafanya hivyo.